Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tiffah pamoja na babake bwana Diamond Platnumz.
Diamond.
Yeah.
Diamond anakwambia inafikiaga hatua anawakumbuka watoto wake, lakini ndio hivyo anakuwa kwa mbali sana, na anakwambia Tiffah anamkumbuka sana sababu Tiffah ndo ni mtoto ambaye amekaa naye muda mrefu sana sana, kwa sababu amekaa naye akiwa bado kichanga mpaka aje akapatikana Nillan wapo wote.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana anampenda Tiffah, ndio maana pia Tiffah anampenda babake.
Babake sana.
Kwa hiyo
Anasema kwamba hata kama akija pale nyumbani hawezi kulala peke yake, Tiffah akalala na mama yake wakati babake yupo.
Tiffah mwenyewe analilia kwenda kulala kwa baba kwa sababu baba anampenda sana. Ya, kwa hiyo manake ni mtoto wake pendwa unaweza kusema kuliko Nillan.
Kuliko Nillan. Nillan yeye amepatikana muda mchache tu akawa ndo kitumbua kikaingia mchanga.
Waka divorceana, wakaachana. Kila mtu akaenda njia yake, akarudi South na akabaki kwao Madale Tandale.
Kweli.
Tanzania.
Da, mambo yanazidi bwana kuharibika bwana.
Kwa ndo hivyo, lakini licha ya umbali sio sababu, kwa sababu kama anaweza kuwapigia, anaweza kaongea nao watoto wake wote.
Yeah.
Lakini furaha ya mzazi ni kuona unakaa na watoto wako.
Kweli.
Sio yani unaweza kuwa mimi na mtoto yuko sehemu fulani, yuko South Africa, hata kama unaongea naye ile furaha inakuwa haipo kivile, kwa sababu unajua kama kipindi kile Tiffah amekuja wameletwa na mama yao Bongo, Diamond alikuwa ni mtu mwenye furaha kwa sababu alikuwa na mtoto wake muda wote, mara utaona ameenda uwanja kuangalia mpira na watoto, ameenda wapi na watoto.
Kweli. Nakubali. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni furaha, yani unajua kwamba unafurahi kwamba hii ndio damu yangu. Unakuwa unajua sasa, nipo na Nillan hapa, nipo na Tiffah hapa. Yani unakuwa unafurahi kwamba watoto ni upo nao, ile afya tu yani kimwili. Lakini sasa hivi unapokuwa unaingia ndani una watoto kabisa, sema da, afu hapa sina mke, nina watoto afu watoto hawapo. Hapo acha niangushe kibishi tu kishikaji.
Yeah. Anabakia kufanya hiki ambacho amekifanya tu kwenye akaunti zao bwana za Instagram.
Yeah.
Bwana, by the way ni kwamba Zari ameposti Tiffah kwenye akaunti ya Tiffah kule na kuja na kusema kwamba Being Latifa Dangote. Being Latifa Dangote.
Okay.
Diamond Platnumz hapa akaja kuweka malavu kama yote kopa kopa tatu hapa. Huyu hapa akaja akasema kwamba Simba kama Simba, kiukweli huyu ndio mwanao, sio yule mwingine, ni wa Ivan kabisa. Hey.
Jamani. Watu wagawaishagi tu hawa, eh?
Eti ndio mwanao sio yule mwingine.
Diamond mwenyewe anafahamu siku hizi, anafahamu kwamba hawa watoto ni wa kwangu. Yaani sio kwenye wimbo penzi yoyo yo limeleta kwa wanangu vita, siku hizi siwaoni. Naishia kuwa like insta.
Nabakia kwa hiki Insta.
Kwa sababu angekuwa sio wa kwake, angesema penzi yoyo yo limeleta kwa mwanangu vita. Angekuwa anataja mmoja.
Siku hizi simuoni.
Naishia kumlike insta, sikupenda acha na nai ten ten. Lakini sasa hivi anakumbuka wote kwamba ana watoto South Africa.
Yeah. Anatoka South Africa.
Kipindi kile amekosana alikuwa anaishia tu kuwaona Insta na kulike na tembea, lakini sasa hivi wote mambo yako fresh, anaweza kaja wakamuona au yeye mwenyewe siku moja kiwio anaweza kaenda kuwaona.
Hawa ndo wanatokaga tena hapa hivi, wanaenda kusema yule mtoto wa Hamisa Mobetto sio wa Diamond, ni wa Jaguar.
Sio Diamond.
Wakati Diamond kila siku anawajibu.
Anawajibu na akashasema, wanasema eti na mtoto wa mambo yetu hatujafanana. Mwingine hayana maana msiasikie, kwa sababu yeye ndo anajua, yeye ndo baba. Yeye ndo anajua huyu ni hii damu yangu. Na Diamond sio kwamba maneno ambayo wanaongelea watu, si yeye sio mtoto wako. Yeye kama yeye lazima naye alichukua, ndio maana kumbe wale hadi kufikia na kufunga na kucheki DNA kwamba kweli mbona watu wanaongea sana, itakuwa ni kweli eh?
Yeah.
Unajua sometimes usipuuze maneno, mkaangalie yeye mwenyewe akaconfirm kwamba lisemwalo lipo.
Lisemwalo lipo.
Au na yenyewe anaweza kawa alijua ukweli lakini akavungia.
Yaje.
Kwamba labda kweli sio damu yake, alivunga kama alivyovunga kwa nani, kwa mzee Abdul, kwamba mzee Abdul baada ya kujua ni baba sio babake, alivunga akasema acha tu niweke kundalini aendelee kuwa karibu na mzee tu aendelee kubaki hivyo hivyo.
Hapana bwana, wewe mtoto wake bwana. Wewe kumbe hata wewe mwenyewe kumbe bado unaungana nao.
Siungai nao. Unajua kama aliweza kuvunga kwa mshua, huenda pia na yeye hapa alisema okay, sitaki nisije kale ikata skendo mbaya, ngoja ni chill.
Hamna bwana, watoto wake bwana.
Dunia ina mambo, lakini watoto wake.
Watoto wake bwana. Yeah. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Simba kama Simba, kwa sababu kwamba your daughter is your mom copy. Sasa kwamba ulikuwa unashika miguu kipindi huyo mtoto anatafutwa na ukajua ni wa Ivan. Maanake huyu hapa amemjibu aliyesema kwamba kiukweli huyu ndo mwanao sio yule mwingine.
Sio Tiffah, sio Nillan.
Huyo sio Nillan. Huyu mwingine anasema kwamba Tiffah kama Tiffah. Huyu mwingine anasema kwamba Dangote na kuona.
Sasa kwamba Diamond mwambie vitu vya Puma hivyo hivyo asije akavaa viatu vya Paula Kajala.
Mwambie viatu vya Puma hivyo.
Kwamba mwambie, okay, mwambie viatu vya Puma hivyo. Kwamba mwambie viatu vya Puma hivyo hivyo asije akavaa viatu vya Paula Kajala.
Okay. Ya ndio mambo.
Umeelewa?
Kwa maana yake ya kwamba kwa sababu kavaa viatu vya Puma. Kwa aendelee kuvaa viatu vya Puma kwa sababu Puma labda hana skendo mbaya, asije kavaa viatu vya Paula Kajala. Akawa na tabia za Paula. So sio kwamba yani viatu vyake siwezi kavivaa kabisa yani. Kwa maana yake tabia ya yule mtu ile yani.
Okay.
Kwamba endelee kuvaa viatu vya Puma kwa sababu Puma yeye hajui skendo zake. Asiweze kavaa viatu vya Paula Kajala.
Sasa kwamba Diamond you have a cute girl. Sasa kwamba Diamond toto ya Simba ya Tandale. Mwingine sasa kwamba WCB for life. Mwingine sasa kwamba kwani lini Monde alikwambia yule mwingine ni wa Ivan jamani? Mbona Monde kila siku aga anasema ni wake?
Watoto wake wote na birthday party zikifika na anamposti mtoto.
Kwa sababu unajua hata mimi kitu kimoja ambacho aga najiuliza kwamba Zari ule upande wa Ivan pia uko vizuri.
Yeah.
Kipesa kinini? Uko vizuri.
Kwa nini?
Mpaka leo hii Zari ndo anasimamia miradi yote na nini na kila kitu. Kwa maana yake hata kama Nillan angekuwa ni wa kule, isingekumpungukia kitu chochote.
Yeah, kabisa.
Au sio? Eti kwamba amesingizia huku kwa sababu huku labda tuseme labda huku ndo kuna pesa.
Kwamba labda kama watu wangekuwa wanasema labda alisingizia kwa sababu hicho kipindi alikuwa na Mondi, aliogopa kutaja kwamba unanichiti, lakini mimi na mimi mtoto ni wa kwake. Kwa sababu kipindi hicho alikuwa ameshaachana kabisa na Ivan, japokuwa alikuwa anaendelea miradi nini, anaenda South Africa anarudi, lakini alikuwa ameshaachana, hawakuwa wote.
Kweli. Huyu mwingine akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kweli nimeamini mchawi mtu. Kwamba mchawi mtu paka anaumwa tu.
Anatumwa. Msemo huo.
Anasemaje?
Mchawi ni mtu mpaka waga anatumwa.
Kwamba kweli nimeamini mchawi ni mtu paka anatumwa. Nilikuwa sijaelewa hiyo.
Swaga msemo huo kwamba mchawi ni mtu mpaka anatumwa, yani ukiona hata fisi ujue katumwa tu, lakini mchawi ni mtu yuko huko nyuma.
Huyu hapa anasema kwamba Diamond, stop giving Juma Lokole money ili kumtukana Zari.
Jamani. Juma Lokole anamtukana Zari.
Eti Diamond anampa hela Juma Lokole.
Anampa hela. Mtukane Zari.
Ndio maana jana akapewa na zawadi ya gari kabisa.
Na milioni 2.
Za Bukari 3.
Kazi milioni 3.
Milioni 3.
Kwa sababu kazi unaifanya ni nzuri sana.
Kazi ambayo naifanya Juma Lokole iko sawa.
Jamani, watu kufa kwa pressure bure kwamba Zari Diamond anatoa pesa ya kumtukana Zari, amtukane kwa kosa lipi? Sasa kamfanyia nini? Kakosea wapi? Jamani.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tupite nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.